Jubilei Singida, umoja na mapendo. Karibu mpendwa mtazamaji katika mfululizo wa makala kuelekea katika kilele cha jubilei ya miaka 50 ya Jimbo Katoliki Singida. Imani Katoliki jimboni Singida ilianza kuhubiriwa na wamisionari wa Afrika White Fathers walioingia mwaka 1908 eneo la Makyungu, kisha yalifuata mashirika mengine ya kimisionari ambayo nayo yalifanya shughuli za uinjilishaji, na matunda ya uinjilishaji huo ni kuzaliwa kwa Jimbo Katoliki Singida mnamo mwaka 1972. Tunapoadhimisha jubilei ya miaka 50 tangu kuzaliwa kwa Jimbo Katoliki Singida, ifahamike kwamba jimbo hili limepita katika malezi ya kiimani kutoka kwa wachungaji wakuu watatu tangu kuanzishwa huko. Awamu ya kwanza ilikuwa ni ya Mhasham Bernard Mabula aliyekaa kuanzia mwaka 1972 mpaka mwaka 1999, kisha akaja Mhasham Desiderius Rwoma kuanzia mwaka 1999 mpaka mwaka 2013, kisha mwaka huo 2013 mpaka mwaka 2015 aliendelea kuliongoza jimbo kama msimamizi wa kitume, ambapo Julai 5 mwaka 2015 jimbo likawa chini ya Askofu Edward Mapunda ambaye alikuwa ni padri wa jimbo hilo tangu mwaka 1997 alipopewa sakramenti hiyo takatifu. Jimbo hilo mpaka sasa tunaweza kusema tayari limefanikiwa kukua kwa namna yake, ambapo mpaka sasa lina jumla ya parokia 30, na leo tutaziangazia parokia za Mtakatifu Leo Mkuu Makyungu, Mtakatifu Patrice Dung'unyi, Mtakatifu Yohane Maria Vianney Ntuntu, Luka Mtume Itaja, Kristu Mfalme Siuyu, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Misugha, Bikira Maria wa Rosari Takatifu Puma na parokia ya Mtakatifu Rita wa Kashia Ikungi, ambazo zinaunda dekania ya Mtakatifu Leo Mkuu, huku dekano akiwa ni Padri John Makabe ambaye ni paroko wa parokia Kristu Mfalme Siuyu. Parokia ya Mtakatifu Leo Mkuu Makyungu ilikuwa ni parokia ya kwanza kuanzishwa katika Jimbo Katoliki Singida, ambapo ilianzishwa tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 1909 na mapadri wa shirika la White Fathers, ambapo wakati inafunguliwa ilikuwa na idadi ya waamini 8, ambapo wanaume walikuwa 6 na wanawake 2. Na kukutanisha na paroko wa parokia hii Padri Dedan Munyinyi ambaye ni padri wa shirika la Wapolotini.
Kuhusu parokia yetu imeanzishwa tarehe 22 mwezi wa pili 1909, wakati huo chini ya shirika la mapadri wa White Fathers, lakini baada ya muda wakaachia mapadri wa Palotini. Basi pia ni parokia kwanza kijimbo, na basi tunajivunia kuwa na parokia kama hii. Na mwelekeo wetu katika maadhimisho ya Jubilei tangu kuanzishwa kwa parokia wakati ule, wengi wamebatizwa, wengi wamepata masakramenti, na basi nale imani imekuwa. Kwa sasa hivi tunasemea kwamba tuna Wakristo zaidi ya 14,000. Basi lakini pia jumuiya zetu sasa tuna jumuiya 195. Jumuiya hizi ziko hai, watu wanasali, wanakutana, na basi pia kama ni neno la Mungu wanasali pamoja, na pia kuweza kuhudhuria katika matukio matakatifu kanisani pia ikiwemo. Wana uhai licha ya kwamba basi hizi kuna changamoto hapa na pale, kwa baadhi ya wanaume pia kuwa nyuma, lakini basi sio wote, lakini pia vijana wajitahidi baadhi yao, pia watoto pia kuna uhai wao. Lakini basi tunapoelekea katika maadhimisho ya Jubilei, kwetu ni wengi pia wameweza kupokea hili katika furaha kubwa. Sasa hivi wengine ambao walikuwa katika wako nje ya masakramenti sasa wamerudi katika masakramenti. Wengine ambao wako tayari kuadhimisha na ndoa zao ziwe katika sakramenti pia. Na pia wale ambao kidogo walikuwa washarudi nyuma pia wako tayari na kurudi katika kanisa ili basi kupokea hii na huruma ya Mungu katika Jubilei.
Parokia ya Mtakatifu Patrice iliyopo Dung'unyi ilianzishwa rasmi mwaka 1949, ambapo chimbuko la parokia hii lilitokana na uinjilishaji wa mwanzo uliofanywa na wamisionari wa Afrika kuanzia mwaka 1923 katika koo za Anyahati na Anyapuma ambazo zilizaa parokia ya Dung'unyi kwa sasa na kigango cha Bikira Maria wa Rosari Puma. Parokia hii ilianzishwa na mapadri wanajimbo ambao ni Padri Willibrod Kwangi na Padri Damasi Simba. Parokia hii kwa sasa ipo chini ya Padri Pasco Hema ambaye ni padri mwanajimbo.
Parokia hii ya Mtakatifu Patrisi Dung'unyi, na wakati huo ilikuwa na vigango vingi sana, na kwa sasa hivi imetoa parokia mbili, parokia ya Puma na parokia ya Itigi, ya Ikungi, ya Ikungi. Na sasa hivi sisi tumebakiwa na vigango vitano tu ukihesabu na kigango mama. Kigango cha Dung'unyi hapa ambao ni kigango mama, kigango cha Kipumbwiku, kigango cha Damakia, kigango cha Samaka na Ujaire. Na tumebahatika kufungua kisinagogi kinachoitwa kisinagogi cha Kifuti. Parokia hii ina idadi ya waumini 7,498. Na jumla ya jumuiya ambazo tunazo ni jumuiya jumla 47. Na wakati tunatembeza msalaba mtakatifu hapa kwa ajili ya kuinua imani na vyama vya kitume, tumebahatika pia kufungua jumuiya 5 katika kigango mama na kufanya idadi yake kuwa jumla ya jumuiya 47. Na hapa parokiani mimi niko paroko peke yangu tu nikisaidiana na taasisi ya seminari hapa ambao tunafanya kuwa mapadri tuko 7 jumla ambao tunafanya kazi hapa. Ndio tunasaidiana katika utume katika parokia hii na mapadri wa seminari.
Parokia ya Mtakatifu Yohane Maria Vianney Ntuntu nayo ni parokia iliyopo katika dekania hii ya Mtakatifu Leo Mkuu, na hapa na kukutanisha na paroko Padri Gilbert Muhuna kupata mengi zaidi kuhusu parokia hii.
Nilipadrishwa tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2011 katika parokia ya Ilongero, jimbo la Singida. Parokia hii ya Mtakatifu Yohana Maria Vianney Ntuntu ilianzishwa mwaka 1966 na mwaka 2016 iliadhimisha jubilei ya miaka 50 ya parokia. Kwa sasa tupo mapadri wawili tunaofanya utume katika parokia hii. Mimi paroko na padri paroko msaidizi, jina lake ni Antoni Chima. Parokia hii kwa sasa ina idadi ya vigango 10, sinagogi 7, na katika parokia yetu tunao masista shirika la Familia Takatifu wa Teresiari wa Kapuchini. Jumuiya hii ina masista 4 ambao tunashirikiana nao katika utume. Pia katika idadi ya waamini mpaka sasa ni 10,228 jumla yao. Idadi ya makatekista pia ambao tunafanya nao utume ni 28, lakini pia kuna walelewa. Baadhi yao pia wako Itigi, wanachukua kozi awamu ya pili, wako 4.
Na ukuaji wa kanisa kwa sakramenti, lakini pia na miito ni maendeleo. Ni maendeleo. Watawa wa kike, masista wapo wa kutosha, idadi nzuri, lakini pia walelewa nao ni idadi nzuri. Waseminari pia wakubwa wako wawili walio katika seminari kubwa, lakini pia wadogo wapo 12.
Parokia ya Mtakatifu Luka Mtume Itaja ilifunguliwa mwaka 1996 ikiwa na waamini 1688 katika vigango 9. Na huyo hapa ni paroko wa parokia hiyo, Padri Francis Marco Kahema, kwa maelezo zaidi kuhusu parokia hiyo.
Nilipadilishwa mwaka tarehe 2 mwezi wa 9 1990 na Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili, Dar es Salaam. Sisi ni kati wale tuliobahatika kukutana na ziara Baba Mtakatifu. Parokia yetu ya Itaja, yaani ya Mtakatifu Luka Mwinjili, ilianza mwaka 1996 na paroko wa kwanza alikuwa Paskali Bulali. Mpaka sasa parokia hii ina mafanikio makubwa kwa sababu Wakristo wameongezeka. Kwanza kabisa tulianza na Wakristo wachache sana. Walioanza unaweza kuhesabu kabisa, kwa kama wazee watatu hivi, kina Lucas, mzee Lucas ambaye ndio somo wa parokia yetu, na kina mzee Joakim Mkuki. Hao ndio walikuwa wachache kati ya watu ambao walianza parokia hii, na wakati ule ilikuwa na wanasali kama kigango, na padre ambaye ilikuwa inahudumiwa kwa wakati ule kutoka kabla haijaanzishwa, ilikuwa inahudumiwa na mapadre kutoka Singida na baadaye mapadre kutoka Ilongero mpaka ilipoanzishwa. Kwa hiyo ikatengwa rasmi mwaka 1996 ikiwa na vigango 10 na sasa hivi tuna vigango 16. Kwa hiyo ni maendeleo ni makubwa kwa kweli. Ukiangalia Wakristo ilikuwa ni kama 20 kwenye kigango, na sasa hivi tunahesabu Wakristo karibuni 1000 kigango kimoja cha Itaja. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa licha ya vigango vingine vya ambavyo ni 16, na kwa jumla ya vigango vyote sasa hivi kama parokia tuna Wakristo 7115. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa kutoka kwenye mamia, sasa hivi kuna maelfu. Kwa kweli ni maendeleo makubwa.
Parokia ya Kristo Mfalme Siuyu nayo ipo miongoni mwa parokia zinazounda dekania ya Mtakatifu Leo Mkuu, ambapo padri wa parokia hii ni Padri John Makabe, ndiye dekano wa dekania hii ya Mtakatifu Leo Mkuu.
Mimi ni Mpalotini na ninafanya kazi katika parokia ya Kristo Mfalme Siuyu kama paroko, lakini vile vile mimi ni dekano wa dekania ya Leo Mkuu. Parokia yetu ya Kristo Mfalme Siuyu ilifunguliwa basi mwaka wa 2000 ikiwa na idadi ya waumini takriban 4100. Kwa sasa tuna idadi ya Wakristo 8130 na jumuiya zetu ziko hai zote, ingawa zina changamoto. Kama tunavyojua kwamba changamoto moja katika jumuiya zetu ni akina baba kutohudhuria katika jumuiya zetu. Wengi basi hawapatikani na wengi hawapendi kujiunga na jumuiya. Lakini vile vile changamoto ya pili ni vijana ambao mara nyingi nao imekuwa vigumu kujiunga na jumuiya hizo. Licha ya changamoto hizo, basi tunafanya jitihada zinazowezekana kuweza kuwarudisha kina baba kupenda na kuhudhuria katika jumuiya, na vile vile vijana kuweza kutambua umuhimu wa jumuiya, na kwa njia ya semina na njia mbalimbali ambazo tunatumia katika mazungumzo nao katika mikutano mbalimbali tunayoifanya. Jumuiya zetu zina idadi kubwa ya kina mama na ndio wadau wakubwa wa jumuiya zetu.
Na tunaona fahari kwa sababu ni kwa njia ya jumuiya hizo basi utume wetu basi unaweza kupata mafanikio. Katika parokia yetu tuna taasisi tatu. Taasisi ya kwanza ni dispensary ya Mtakatifu Josefu Mfanyakazi ambayo inaongozwa na masista wa misionari wa Palotini. Pia tuna taasisi ambayo ni sekondari ya wasichana ambayo inaongozwa vile vile na masista wa Palotini. Lakini vile vile tatu, tuna taasisi ambayo ni kituo cha watoto walemavu ambacho kinaongozwa na Padre Tom Lyon, basi akisaidiana basi na wanashirika la UUM pamoja na waumini wa Jimbo Katoliki Singida katika kusaidia uendeshaji wa kituo kwa kutoa misaada yao. Tunaendelea basi kuwafikiria kuwa na shule ya chekechea kwa ajili ya watoto na taasisi zingine ambazo baadaye tuna mpango nazo kuweza kuzifungua.
Pia parokia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Misughaa ilianzishwa mwaka 2011. Yenyewe ipo chini ya Padri Patrick Myuku, padri mwanajimbo Katoliki Singida.
Parokia yetu ya Misughaa inapatikana au iko katika upande wa mashariki mwa jimbo letu la Singida, na hasa tunapakana na jimbo la Kondoa. Parokia yetu imeanza rasmi mwaka wa 2011, na parokia yetu ni miongoni mwa parokia zinazopatikana vijijini kabisa na hasa kwenye bonde la Ufa. Parokia hii yetu inaitwa Misughaa, katika hali halisi ya uinjilishaji tuna Wakristo zaidi ya 5,900. Vile vile tuna jumuiya 80 hii ambazo zinapatikana katika vigango vyetu. Na hasa parokia yetu ina vigango 9 ambavyo vyote vinafanya utume vizuri, lakini vile vile tuna vituo vitatu ambavyo kwa maandalizi ya muda si mrefu navyo tutavipandisha hadhi na kuwa vigango. Kwa hiyo tunatarajia mwaka huu au mwakani tutakuwa na vigango jumla ya 11. Hali halisi ya uinjilishaji katika parokia yetu ya Misughaa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, inaenda vizuri kwa baraka zake. Kazi ya uinjilishaji ni kazi endelevu. Kwa hiyo uinjilishaji unaenda, lakini vile vile tunaendelea kukazana kuhakikisha kwamba utume unasonga mbele kama ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo anatuhitaji tuweze kufanya kazi, na kazi hii ya uinjilishaji tunaweza tukasema ni mradi endelevu ambao kazi hiyo inasonga mbele, haina kikomo, ni ya kusonga mbele. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, uhai wa uinjilishaji uko vizuri, lakini changamoto za hapa na pale kama ilivyo kazi muhimu kama hii ya uinjilishaji haikosekani. Kwa hiyo uhai wa jumuiya ninaweza nikasema si mzuri sana, lakini vile vile si mbaya sana. Kwa hiyo tunajitahidi kuona kwamba jumuiya zetu zinafanya kazi vizuri ya uinjilishaji. Ingawa nyakati zetu basi jumuiya zina changamoto nyingi kweli kweli. Wapo walegevu, wapo pengine hawafahamu uelewa wa jumuiya na shughuli zingine za jumuiya. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hapa na pale tunaweza tukaona baadhi zimechangamka, lakini vile vile zingine zinasinzia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, idadi ya Wakristo imeongezeka kwa sasa. Wakati parokia inaanzishwa ilikuwa na Wakristo wasiopungua 3,000 hivi, lakini kwa sasa tunaona idadi inazidi kuongezeka, tuko Wakristo zaidi ya 5,900 hivi. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo.
Parokia ya Bikira Maria wa Rosari Puma nayo haipo nyuma katika dekania hii, ambapo paroko wa parokia anatudadavulia zaidi.
Baada ya kufika hapa tulifungua parokia ya Puma tarehe 22 mwezi Septemba mwaka 2012 kutoka parokia ya Dung'unyi, ilikuwa ni sehemu ya parokia ya Dung'unyi kama kigango. Parokia ya Puma imezaliwa na parokia ya Dung'unyi na ilikuwa ni kigango cha parokia ya Dung'unyi.
Kigango cha Puma kilianzishwa sambamba na kigango cha Dung'unyi. Dung'unyi wakati ule kilikuwa kinaitwa kigango cha Mtakatifu Henry mwaka 1923. Kilianzishwa na mapadri wa Afrika ambao tunawaita White Fathers. Kilianzishwa sambamba na kigango hiki cha Puma. Dung'unyi walikuwa wanaita Unyahati, wakati ule cha Puma kilikuwa kinaitwa kigango cha Unyampuma. Kwa hiyo vilianza nyakati zile zile miaka 1920 na baada ya hapo basi kigango cha Puma kiliendelea kuwa miongoni mwa vigango vya parokia ya Dung'unyi na kiliendelea kukua na kustawi kiimani, na baadaye mwaka huo tarehe 22 Septemba mwaka 2012 ndo ikafunguliwa parokia mpya ya Puma. Na baada ya ufunguzi wa parokia, hakika kulikuwa na Wakristo tayari ambao walikuwa sehemu ya parokia ya Dung'unyi, lakini baada ya ufunguzi wa parokia tulianza kubatiza Wakristo wapya ambao kwa hata leo tarehe ya leo tuna Wakristo tuliobatiza 3,300. Kwa hiyo ni kama tulikuwa tuna makadirio, tulikuwa tumeweka tumepanga kila mwaka walau tusipungue Wakristo 300 tunaobatiza. Na basi huduma zingine za kichungaji zikaendelea kutolewa. Baada ya uzinduzi wa parokia, kwa kweli kazi kubwa ilikuwa ni kufanya utume uchungaji kwa parokia mpya, na lengo kubwa ilikuwa ni kuongeza idadi ya Wakristo, kukuza Ukristo katika sehemu hii ambayo ilikuwa bado ina watu waliokuwa naishi maisha ya utamaduni wao, imani ya kimila. Kuna Waislamu, kuna Wakristo madhehebu mengine. Basi juhudi kubwa ilikuwa ni kuongeza Wakristo, na tumefanikiwa kama ambavyo nimesema, karibu kila mwaka tunabatiza Wakristo kama 300 na kitu, na tulipanga huo ni utaratibu wetu wa kila mwaka. Na kumbe Ukristo ulipokuwa, huduma zilihitajika tena kuongezeka, kujenga na kufungua vituo vipya vya huduma. Tumefungua vituo vipya baada ya ufunguzi wa parokia. Mbali na tulikuwa na parokia vigango 8 wakati ule na visinagogi 8. Ninavyozungumza hivi tuna vigango 9 na visinagogi 12.
Na mwisho tunamalizia na parokia Mtakatifu Rita wa Kashia Ikungi, ambapo Padri Laurent Bahari anatuchimbulia kwa kina mambo mbalimbali kuhusu parokia hii.
Kwa ufupi, historia ya parokia ya Mtakatifu Rita wa Kashia Ikungi ilianzishwa tarehe 28 mwezi wa 4 2018. Baada ya kuanzishwa ilikaa bila kuwa na padi pale mpaka tarehe 6 mwezi wa 9 2018 nilipohamia mimi kama paroko msaidizi. Paroko alikuwa marehemu Padi Ladislaus Bahali akiwa anakaa parokia ya Dungunyi. Na baadaye alipofariki mimi ndio nilikuwa paroko tarehe 3 mwezi wa 8 2019 mpaka sasa mimi ni paroko pale. Basi parokia ina vigango 12 ya Ikungi yenyewe pale, Kuka, Uliampiti, Matongo, Isuna, Kidabokanje, Mahambe, Matare, Kinyamwandio, Kakamega na Mwau. Hivyo ndio vigango vya parokia ya Mtakatifu Rita wa Kashia Ikungi. Na imeweza kuwa na mafanikio kadhaa tangu wakati ule ilipoanza. Tumeweza kufanikiwa kujenga ofisi ya paroko na ya tume wa walei ambayo sasa inafanya kazi hizo ofisi, na tumejenga pia ukumbi ambao unatumika kwa sasa hivi, na tuna mradi wa kupanua kidogo kanisa, hatujakamilisha lakini basi ndio tunaendelea nao mpaka sasa. Na tunamshukuru Mungu walau tumeweza kuwa na vifremu 10 kwa maendeleo ya kanisa kiuchumi, ndio tunavijenga jenga tujavikamilisha.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, hatujafika mwisho wa safari yetu ya kitume katika kusherehekea jubilei ya miaka 50 Jimbo Katoliki Singida. Lakini kwa leo tunaishia hapa, huku tukijiandaa kukuletea kwa undani dekania nyingine ya jimbo hili Katoliki Singida. Jubilei Singida, umoja na mapendo. Tumsifu Yesu Kristo. Imeletwa kwenu na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa kushirikiana na Idara ya Habari na Mawasiliano Jimbo Katoliki Singida.
Leo imetimia. Ni shangwe, ni shangwe,